Basi mwanangu wewe unaambiwaje? Petro pale mwanangu ndio maana mwanangu Yesu akachukuliwa juu.
Hapana, madevu yananiuma.
Ndio nakwambia. Kwamba nakata mimi nimekata. Nilipoona nataka kumshika nikapeleka panga ya moja ya siku. Yeye haja akakota hiyo sikio akamrudishia ni shida. Tutakata mpaka saa ngapi? Hata mimi nataka nikutoe hapo. Lengo langu mimi leo ni nini nikwambie? Kuna watu wawili hapa. Yuda boy na Petero. Sasa ukumbele. Ukumbele nakujaje? Huyo baadaye sasa Jesus akachukuliwa amemdavida amempeleka kule. Petro bado hajakubali, mwanangu akawa ananyata mdogo mdogo, katimba mpaka pale. Alipokuwa anaangalia namna da mwanangu Jesus. Hata kufika pale kama kumbuka kwamba alishamtia mtu panga ujue. Wana mind wale. Alafu kufika pale sisi tunamlaumu tu, oh Petro kamkana Yesu, ungekuwa wewe mwenyewe ungekana. Kwa sababu kumbuka ushamtia mtu panga afu uko kwenye viwanja vyao. Yaani
Alafu huyo alikuwa anamtegemea kachukuliwa pia.
uko mtaani kwao, kumbuka umemtia mwenzao panga afu uko mtaani kwao.
Ni kwao.
Waone kama wanakukumbuka, wewe mwanangu muuni si ndio yule alikuwa anajidai mapanga mengi nini wewe. Oh, huyu mwanangu si anajidai Mazuna boy huyu. Huyu si anajidai Manzuna. Huyu ngoja turuke naye. Akamwambia wewe mwanangu wewe mbona kama unataka kufanana na wewe? Akamwambia wewe nitolee shobo mwanangu wewe vipi? Mimi wewe vipi ukimwona mtu yote mwenye mirefu unajua ndio unaona mimi wewe nikatae mwanangu mimi simjui huyu.
Oh, simjui huyu.
Wewe mimi simjui temana na mimi. Mara kidogo akatokea bi mkubwa mmoja, afu wewe baba kama unafanana naye, mbona kama unafanana naye?
Mbona kama tushakuona.
Akamwambia wewe bi mkubwa usiniletee mazoea.
Unaona wapi?
Usijipendekeze oa, usitake kuongea sana nakwambia. Mimi simfahamu, unang'ang'ania sasa unalazimisha. Mimi simjui huyo mwana. Afu ananyanyua kichwa hivi mwanangu, anamuona Yesu anamwangalia. Anakumbuka mwamba alimwambia wewe kabla jogoo hajawika utakuwa ushankataa.
Alimwambia kada tena mara tatu.
Kabla jogoo hajawika utakuwa ushankataa mara tatu. Kashamkataa akasema mwanangu mimi huyu watemana mimi mbona unanitia shobo, mbona nataka kujipendekeza, mimi simjui huyo muuni. Wewe mwanangu wewe bro mimi simjui, mbona hivyo mnang'ang'ania?
Bad boy. Bad boy.
Alipokuja kugundua kwamba da godoro jogoo kashawika nimemzingua mwamba nini.
Afu mwamba alisema
Ikabidi ndo aanze kutu. Yaani dunia nzima mwanangu kulikuwa kuna giza, hamna chochote. Huku mwanangu kuna mimaji kote mahali, afu Roho wa Mungu amekula pozi kwa juu namna hii. Umeona mwanangu?
Roho Mungu anakula pozi.
Roho wa Mungu amekula pozi juu ya maji. Umeona?
Kachio.
Basi Mungu mwenyewe muumba Alfa Omega, mwanzo mwisho, muumba mbingu na nchi na bahari vilivyomo. Akaona mbona kumekaa ukiwa na utupu. Akasema wewe maji upande wake, ardhi upande huu. Maji akaona isiwe tabu. Kama mshua akasema maji hayo yakajikataa, yakakaa upande huu. Kwa maji yakakaa upande huu, maji yakakaa mengine upande huu.
Akajikataa.
Maji mengine yakawa juu, maji mengine yakawa huku.
Kaa chini.
Haya maji upande huu mambo maji yakawa pakaitwa bahari. Ocean mwanangu. Afu huku pengine ndo pakawa nchi. Afu mwenyewe Mungu muumba ya Alfa Omega, Yehova Jire akasema wewe kama vipi humu kwenye maji viumbe viende. Viumbe vyenyewe vikajitokeza. Wewe mwanangu papa, nyangumi, ngisi, kila mtu akachukua nafasi yake, wewe isiwe taabu.
Dagaa.
Mshoka kashasema chwa. Afu sema kukuona mimea mwanangu, mibuyu, miti, michicha, nini nini, ile vitu vyote ile bwa.
Eti mibuyu. Ikatokea.
Basi kama huku kuna nchi mbona kama kumenyamaza hivi, akasema basi kwa viumbe waendao, wengine watambao na ndege warukao angani.
Ndio.
Wenjio wakaona isiwe tabu. Kashasema mwenyewe waya waya mzee ile mitaa ile kunguru kwa kwa.
Hao.
Leo kajigawa mwanangu.
Ndo kunguru.
Huku mwanangu mipunda, huku mwanangu mimbwa. Akacheki bado vitu vyote kwa vimekaa, kaona oya. Kuna kitu kimoja kijakaa sawa. Hapa mwenye mpaka wa maji na ardhi hapa kulikuwa kuna tope. Akatengeneza kisanamu mwanangu cha namna gani. Afu mwisho wa siku akipiga
Kidogo ni
wewe mwanangu ndio ikawa mshua Adamu. Yaani yale matope yaliyotengenezwa kama kisanamu ile, alivyoyapulizia ile tu. Mwanangu akatokea mtu akasimama ile akajinyosha.
Umenifia.
Wewe mwanangu hapo si ndo Adamu. Lakini afu Adamu akakabidhiwa kama mwanangu naona yule mwanangu kulikuwa kuna bonge la bustani pale mwanangu na kila kitu. Adamu mshua sasa mwenyewe Alfa and Omega. Akamwambia wewe utakuwa unacheki bustani.
Tawa.
Wewe mwanangu zizo Adamu anasema simba nini simbilisi nini wote anakuwa anawaamrisha tu fresh. Na Adamu akawapa majina. Adamu akasema wewe utaitwa simbilisi. Wewe hapo utaitwa popi.
Popi ndo nani?
Si ndio? Umeona hapo? Wewe hapo utakuwa zebra fresh. Ila Mungu alivyoangalia kama mwanadamu kama vile namna gani amekaa namna gani amekaa kinyonge namna kuna kitu kimemisi.
Kinyonge.
Kuna kitu kimemisi mwanangu. Oya, Adamu akapewa usingizi akalala. Mungu akamtoa ubavu akatengeneza pisi.
Wapi imenyoka namna hii mwanangu? Wapi imenyoka mdudu duniani? Adamu alipoamka mwanangu akaanza mashairi, ghafla akawa mshairi. Oya nyama katika nyama zangu, mifupa katika mifupa yangu. Wewe hata duniani sasa hivi kuna watu wanajela. Sasa hujamkosea chochote. Yaani uko umefanya vitu vyako sawa tu na mind yako. Wewe anasifiwa ofisini hapa. Anaonekana namna gani anakuletea mambo kishirikina mwanangu anakupiga kipapai mwanangu. Yaani hata uko umenyoka unafanya mambo yako watu wanakunja mzee anakuletea hizi. Sasa wakati amemuua mwanangu huku na huku Kaini anataka kusonga, Mungu akamuita Kaini. Nasikia blood nini ya mdogo wako inanililia ardhini. Wale wanamwambia mdogo wako yuko wapi? Wa jamaa alikuwa nunda, akamjibu Mungu, kwani mimi ndo mlinzi wake? Wewe unaweza kumjibu Mungu hivyo mwanangu? Huyo jamaa mdomo mchafu. Wewe ni kama mlinzi. Wewe ni kama mimi unamlinda udogo au?
Anabishia Mungu.
Wewe anamwambia Mungu, sio kama anamwambia baba yake Adamu, anamwambia Mungu. Unajua ukishaingia roho mbaya ni ile giza neno kwa lele. Uelewe kamkazie mkono mimi mwana mimi ndo ulinipa ni akike security wa kumlinda udogo. Au unaona mimi hapa ndo JWTZ.
Madevu.
Mungu akamwambia damu ya mdogo wako, damu ya ndugu yako inalilia ardhini, umezingua. Hapo nataka tujifunze nini mwanangu? Kuna watu wana roho mbaya. Yaani hujafanya kitu chochote anakuwekea roho mbaya.
Yes.
Tujifunze kuondokana na jealousy. Jealousy mbaya. Yule bwana ndo kalaaniwa, alilaaniwa, akalaaniwa Kaini. Na atakayemuua Kaini naye kalaaniwa. Huyo mwanangu leo watu wamepiga neno kuanzia asubuhi mpaka jioni mwanangu. Wewe watu wana ubao. Wanafunzi wakamfuata Jesus wakamwambia wao wasikia bro. Hawa watu kama vipi tuwachie waende zao homu. Waende zao homu. Kwa sababu hawajabonya kuanzia asubuhi, umeona? Hawajabonya kuanzia asubuhi. Jesus akamwambia oa, wageni msosi kama vipi? Ikabidi waangaliane. Oa bro vipi? Msosi tunapata wapi huku mlimani mwanangu? Oa msosi tunapata wapi sasa? Mwanafunzi mmoja Yesu akamwambia oa, kuna dogo mmoja hapa mwanangu ana mikate nini na mafishi nini. Ana mikate na mafishi. Akamwambia mbo vileteni. Yesu akachukua ile mikate miwili na samaki watano mwanangu akanyanyua juu namna hii. Akamshukuru Mungu na kushukuru Mungu kwa riziki. Afu akaishusha mwanangu akaanza kukata vipande vya samaki mwanangu na ile mikate. Akaimega nini akaweka fresh akamwambia wageni watu wabonye mwanangu. Oya. Oya mwanangu. Tano mwanangu akajaa vikapu 12. Watu wakapewa mwanangu akabonya mwanangu mlima mzima watu wakala. Wanavyohesabu mwanangu walikuwa wanaume 5,000. Wanaume 5,000 mwanangu. Ina maana wamama walikuwa kama 7,000 hivi. Asabu watoto hatujajumlisha. Afu baadaye watu walipomaliza kula mwanangu ile mazagazaga yalivyokuja kukusanywa yale yote. Kuja kuhesabu mwanangu vikapu 10 na hivyo. 12 mwanangu. Leo unapiga story za msosi tu.